Dau ambalo wao wanafikiri inafaa, kwa sababu kunakuwa hakuna ushindani baina ya timu nyingine.
Yes. Sawa.
Kwa hiyo nilikuja nikatoka kwamba Feisal ana mazungumzo na Yanga, na baadaye ilifikia hatua walikubaliana kwa 100% kwamba Feisal atakuwa tayari kuondoka Azam kwenda kuitumikia klabu ya Yanga na vitu vyote kwa maana ya signing fee, kwa maana ya mshahara na ofa nyingine nyingi, ikiwa pamoja usafiri na hata kupata zawadi ya nyumba katika maeneo fulani ya jiji la Dar es Salaam.
Sawa.
Hiyo ni timu nyingine. Lakini kama Simba wangemtaka, na ilikuwa kuna dau lingine ambalo walikuwa wameliweka nje ya hili ambalo wao walikuwa wafanya ni wanalihitaji.
Wamelihitaji, okay.
Kwa hiyo ikiwa Yanga wanaendelea kuangalia namna bora ya kwenda kuimaliza hili jambo, ndipo Azam wakafanya mabadiliko. Na before that Azam ni kama vile walikuwa wameridhia Feisal kuweza kuondoka.
Yeah.
Unaona, kabla ya kufanya badiliko ya mwalimu.
Yes.
Lakini alipokuja mwalimu mpya kwa maana ya Ibenge, ndipo tunafahamu, na mimi kwa kwanza kuzungumza ni mwalimu ambaye yeye anapenda zaidi kuchukua wachezaji ambao wako tayari.
Ibenge, yes.
Na alikuwa anatamani wachezaji wakubwa, ndio maana hata kwa kipindi haitamani kumchukua Chama kwenye timu yake ili aweze kuja kuongeza nguvu, akiona kama ni watu ambao hawahitaji maelekezo mengi, hawahitaji nguvu nyingi kuweza kuandaa, ni watu ambao wanapata tu mbinu, wanakwenda wanapambana, wanakupa matokeo.
Okay. Yeah.
Alipokuja Ibenge aliangalia wachezaji waliopo na ambao wanatarajiwa kuondoka na ambao timu inakwenda kuwaacha, ndipo akakutana na jina la Feisal Salum likiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuondoka.
Okay.
Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu mkataba wake umebakia mwaka mmoja.
Mmoja. Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena Dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, ni Feisal Salum Feitoto. Maswali yamekuwa mengi kweli kweli, nikaona na mimi wacha nilipeleke zigo pale ambapo najua linaweza likapokelewa vizuri na tukapata majibu mazuri. Siku ingine ni kwa Dominic Salamba, mwamba kweli kweli, Fabrizio Africa anakwenda kutuulia stori yetu leo hii. Tutajua je, Feisal Salum Feitoto ni kijani na njano, nyeupe na nyekundu, ama bado ataendelea kubaki pale kwenye viunga vya Chamazi kwa maana ya Azam Complex pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Salamba, kwanza habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Uko vizuri bwana? Swala la Feisal Salum Feitoto limekuwa na maswali mengi kwa wadau kweli kweli. Nafikiri kwenye nyakati kadhaa tulipiga hapa ya kwamba kuna asilimia kubwa sana za kwenda katika timu ya Young Africans, lakini kwa sasa mambo yanaonekana kama vile watu hayawaelewi elewi hivi. Nikasema atakayeelewa ni mtu mmoja tu, Salamba, atupe nyeupe na nyeusi juu ya Feisal Salum Feitoto. Mpaka sasa tunavyozungumza, Salamba, kwa mujibu wa vyanzo vyako, dili la Fei limekaaje?
Kwanza nafikiri pengine tungeanza kwenye flashback kidogo, tuwakumbushe watu kidogo.
Yeah.
Mimi napenda kuzungumza vitu kwa reference.
Yes.
Nilikuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzungumzia biashara ya Feisal na Yanga kuwa imeshakamilika.
Ndiyo.
Na wakati tunazungumza biashara imekamilika, si kwamba tulikuwa tujui kwamba Feisal ana mkataba na Azam mbakia mwaka mmoja.
Yes.
Lakini ambacho kilitokea ni yeye mwenyewe kutamani kutafuta changamoto nyingine nje ya Azam, na watu ambao kama wafikiria ni Yanga kwa vitu viwili.
Yeah.
Kwanza ndio timu ambayo ilikuwa inafanya timu mpaka sasa timu ambayo inafanya vizuri Tanzania na ambayo ipo kwenye piki.
Sawa.
Lakini jambo la pili, kutokana na makubaliano ya kimkataba ambayo yalikuwa yanawapa Yanga urahisi zaidi wa kuweza kumrudisha Feisal kuliko timu nyingine yoyote ya ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kufikiria zaidi kuweza kuitumia Yanga, na wakati huo huo tunajua ni biashara, watu wa karibu wakataka kuinasibisha na kumhusisha na Simba ili pengine kuweza kuongeza thamani yake, tofauti na kama ingekuwa tu unahitajika na Yanga alafu hakuna timu nyingine ambayo inakuhitaji, maana yake unawapa nafasi Yanga ya kuweza kupanga dau ambalo wao wanafikiri inafaa, kwa sababu kunakuwa hakuna ushindani baina ya timu nyingine.
Sawa. Yeah. Yes. Sawa.
Kwa hiyo nilikuja nikatoka kwamba Feisal ana mazungumzo na Yanga, na baadaye ilifikia hatua walikubaliana kwa 100% kwamba Feisal atakuwa tayari kuondoka Azam kwenda kuitumikia klabu ya Yanga na vitu vyote kwa maana ya signing fee, kwa maana ya mshahara na ofa nyingine nyingi, ikiwa pamoja usafiri na hata kupata zawadi ya nyumba katika maeneo fulani ya jiji la Dar es Salaam, ili aweze kulaniki pia na kuweza kuongeza baadhi ya vitu kwenye familia yake ambako vingine tayari vilikuwa vimeshafanyika hasa kwa mama yake mzazi.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni biashara ambayo inasubiria muda.
Mzazi, okay.
Wakati inasubiria muda, ilikuwa inasubiria dirisha lifike ili sasa Yanga wafungue mazungumzo rasmi, wakiamini kwamba haitaweza kushindikana.
Yeah.
Na Azam tayari walikuwa toka mwanzo wazungumza kwamba timu yote ambayo ilikuwa inamtaka Feisal Salum basi hakikishe kwamba inaandaa dola 500,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 270 hivi kutokana na rate ambazo ziko saizi, ili waweze kumchukua.
Sawa.
Hiyo ni timu nyingine. Lakini kama Simba wangemtaka, na ilikuwa kuna dau Lingine ambalo walikuwa wameliweka nje ya hili ambalo wao walikuwa wafanya ni wanalihitaji.
Wamelihitaji. Okay.
Kwa hiyo ikiwa Yanga wanaendelea kuangalia namna bora ya kwenda kuimaliza hili jambo, ndipo Azam wakafanya mabadiliko. Na before that Azam ni kama vile walikuwa wameridhia Feisal kuweza kuondoka.
Yeah.
Unaona, kabla ya kufanya badiliko ya mwalimu.
Yes.
Lakini alipokuja mwalimu mpya kwa maana ya Ibenge, ndipo tunafahamu na mimi kwa kwanza kuzungumza ni mwalimu ambaye yeye anapenda zaidi kuchukua wachezaji ambao wako tayari.
Ibenge, yes.
Na alikuwa anatamani wachezaji wakubwa, ndio maana hata kwa kipindi haitamani kumchukua Chama kwenye timu yake ili aweze kuja kuongeza nguvu, akiona kama ni watu ambao hawahitaji maelekezo mengi, hawahitaji nguvu nyingi kuweza kuandaa, ni watu ambao wanapata tu mbinu, wanakwenda wanapambana, wanakupa matokeo.
Okay. Yeah.
Alipokuja Ibenge aliangalia wachezaji waliopo na ambao wanatarajiwa kuondoka na ambao timu inakwenda kuwaacha, ndipo akakutana na jina la Feisal Salum likiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuondoka.
Okay.
Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu mkataba wake umebakia mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo alionyesha kumuhitaji na kuushawishi uongozi. Na unajua tena ukiwa mwalimu mpya ni kama ndoa ikiwa mpya. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kusikilizwa kwa sababu kila mmoja anakuwa anatamani akupe kile ambacho unakihitaji ili baadaye mkija kulaumiana mlaumiane vizuri.
Yes.
Kwa hiyo alipoonyesha njia ya kutaka kumhitaji ndo Azam kabisa na warudi nyuma tena na kuja kumshawishi Feisal, ikiwezekana kama sio kuongeza mkataba basi amalizie mkataba wake, lakini huko akienda kuboresha baadhi ya maeneo.
Yeah.
Siwezi kutaja ni nini ambacho amekuboresha kwa sababu ni hivi ni vitu private vya mtu, lakini walimuongezea maslahi makubwa
Kabisa. Zaidi.
zaidi ya mkataba wake uliobakia, lakini pia wakimshawishi kwamba kama ukifika mwisho wa mkataba basi kuna nafasi ya kuweza kuongeza mkataba mwingine, kwa sababu Feisal ni kama vile alikuwa haamini project ya Azam kama inaweza kwenda kufikia malengo ambayo yeye alikuwa anatazamia.
Yes. Mwingine.
Kwa hiyo Feisal alikaa na kambi yake wakaweza kuzungumza na ndipo akaamua kuweza kumalizia mkataba wake uliobakia, na pengine ataondoka akiwa huru baada ya mwisho wa msimu na kwenda kujiunga na Yanga Afrika na sio Simba kama ambavyo watu wengi walikuwa wanazungumza.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni vita ambayo hasa hasa ikihusisha Yanga na Azam, na nilikuwa siuoni uwezekano wa yeye kwenda Simba kutokana na mazingira ya dili yenyewe, kuanzia gharama.
Wanazungumza. Okay.
Ili uweze kumng'oa Feisal Azam ilikuwa ni lazima uandae zaidi ya bilioni 2 kama kwa klabu ya Yanga.
Okay.
Maana yake ukizungumzia dau la milioni 800 plus na kumpatia yeye mwenyewe kwa miaka miwili, ukija kuzungumzia bilioni 1.2 ambazo Yanga wataweza kutoa ni kama dola kama ni bilioni 2 ambazo sioni timu nyingine ya Tanzania ukiitoa Yanga na Azam, sawa, ambayo inaweza kutoa hiyo pesa kwa sasa.
Yeah. Bilioni 2, yes.
Sioni timu nyingine ya Tanzania sasa hizi ukitoa Yanga na Azam ambayo inaweza kutoa hiyo pesa kwa sasa.
Kwa sasa
Naona kwamba Fei kwenda Azam ili kwenda Simba kitu kilikuwa kiko impossible. Kwa hiyo mpaka sasa hizi niwaambie mashabiki kwamba dili hii sio imekufa, isipokuwa imesogezwa mbele.
imesogezwa mbele. Okay.
Kwa hiyo ameamua achukue ambacho kipo. Kwa hiyo mwisho wa msimu, sawa, maana yake unaokuja huu wa 25 26 Fei atakwenda kumaliza mkataba wake na atakwenda kujiunga na klabu ya Yanga African.
Afrika.
Hayo ndio ambayo mjini mpaka sasa hizi.
Ndio, baadhi ya vyanzo pia vimetoa taarifa mbalimbali kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa vyanzo vyako pia, japokuwa umezungumza hapo kwa weledi mkubwa kweli kweli, ni kwamba dili la Fei na Simba hakuna dili kama hilo na hatutamuona Simba. Fabrizio wa Afrika, tunataka uthibitishe kabisa.
Hakuna dili ya Simba na Feisal kwa sasa kwa mujibu wa hizi terms.
Hakuna.
Unless otherwise wasubirie baada ya mkataba kuisha waanze mazungumzo mapya, na kama watakuwa wame improve in terms of economic, so, kiuchumi.
Okay.
Simba sisi hawako vizuri.
Okay.
Hata hii kuona kwamba wasajili ukianga wasajili wachezaji watangazi, it's not, yani sio kitu cha kizuri cha kawaida.
Yeah.
Kuna sehemu ziko kwa changamoto. Kwa hiyo hakuna uwezekano huo.
Okay.
Na ndio hata juzi nilikuwa nafanya mahojiano na baadhi ya watu nikamwambia kwamba ni rahisi kwa Fei kwenda Yanga kuliko kwenda wapi? Simba au kubakia Azam kwake mwenyewe.
Kwenda Simba.
Na ndio maana hata mpaka tunafika hapa Fei anaamua kubakia Azam ili kuweza kuenenda na project ambayo anayo Ibenge ambayo katika msimu kwenda kuanza, akiangalia kama atashawishika anaweza kwenda kuongeza, lakini makubaliano yake na Yanga yalikuwa ni aondoke msimu huu na walikuwa washafunga dili kwa sehemu kubwa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo sikuona na hakuna namna ambayo Simba saizi wanaweza kumchukua Feisal Salum. Kwa nini? Kwa sababu kwanza haikuwa Fei alikuwa chaguo namba moja, lakini pili gharama ambazo alikuwa anazihitaji kwa sasa Simba hawawezi kuziafford.
Okay. Okay. Unafikiri itakuwa ni rahisi kiasi gani kwa baada ya kumalizika sasa msimu wa mwaka 2025-26 na Feisal kujiunga na klabu ya Yanga endapo tu kama project ya Ibenge italipa ndani ya Azam?
Sasa unapozungumzia kuahirisha deal, kuna vitu vingi vimetokea. Yaani unapozungumzia Yanga walimhitaji msimu huu, maana kuna kitu walikuwa wamekiona kwa Feisal, lakini pia pengine kuna mapungufu ambayo wao walikuwa nayo kwenye timu yao ambao wakaangalia kama mtu pekee ambaye anaweza kaja kayakava mchezaji fulani.
Yeah. Okay. Yes.
Sasa kuanza kwa msimu mwingine, msimu ni mrefu, ni mwaka mzima.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo either kiwango cha mchezaji kinaweza kikaongezeka au kikashuka.
Yes. Kikashuka.
Zote mbili zina madhara kote kote. Kikiongezeka, maana naye anaweza akadimandi zaidi kwa sababu atakuwa na mahitaji mengi na timu nyingine nyingi ambazo zinamzunguka. Kikipungua, hawa ambao walikuwa na kuhitaji nao wanaweza wakafikiria wapunguze baadhi ya incentive ambazo walikuwa wamekuwa. Lakini pia inawezekana kiwango chake kikaongezeka au kikapungua, lakini klabu ikawa iko stable na pengine yale ambayo walikuwa wafikiri pengine ungeenda kwenda kuyasaidia kwenda kuyarekebisha, tayari watu wakaenda wakawa wameyafix kwa 100%.
Yeah.
Kwa hiyo dili inapokwenda kusogea mbele, manake inakwenda kuwa ni 50 kwa 50 badala ya 100, kwa sababu muda unakwenda kuamua nini kitakwenda kutokea.
Okay. Bana Dominic Salamba, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na ufafanuzi mzuri juu ya Feisal Salum Feitoto, kwa maana ya kwamba leo tumekwenda kukill ili dili.
Na nafikiri niwaambie mashabiki ambao walikuwa wananipigia simu, napokea simu nyingi sana, message nyingi sana, DM ukiangalia na maneno mengine mengi, niwaambie kwamba hii deal imeahirishwa.
Yeah.
Kwa hiyo tena kufikiria kwamba Feisal atakwenda kuchezea Yanga kipindi hiki ni ngumu sana, ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Kupenya kwenye tundu la sindano.
Lakini dili ya Feisal kwenda Simba hiyo haipo, msahau kabisa. Feisal ana uwezekano mkubwa sana, ingawaje bado kuna viasilimia ambavyo sitaki kuvizungumza hapa, yote inaweza kwenda kutokea, lakini ana uwezekano mkubwa sana wa kubakia kwenye timu yake kumalizia mkataba na baadaye akaja kuondoka akiwa mchezaji huru. Kwa hiyo wadau wangu, wapenzi wote ambao nilikuwa ninawaletea habari hizi tokea mwanzo, nimeamua leo kuja kuambia kwamba hii habari yetu imeskip, ndio habari pekee ambayo tumeshindwa kuithibitisha kukamilika kwa wakati compare na habari zote ambazo mlikuwa mnanidai. Unaona, katika msimu huu nilikuwa nina habari zangu 6. Habari 5 zote zimekamilika kwenye klabu ya Yanga. Ni habari hii moja ambayo yenyewe itakwenda kukamilika au kutokamilika mpaka dirisha la 2025-26 Mei au Juni mwakani. Kwa hiyo niwaombe radhi kwa wale ambao pengine walikuwa wanatamani au wana kiu ya kuweza kumuona kwamba akivaa jezi ya kijani na njano katika msimu huu. Msimu huu watakuwa na wachezaji wengine kama wakina Ekue ambao tumeweza kuwazungumzia, wakina Dumbia tumeweza kuwazungumzia, wakina Conte na wengine ambao tumeweza kuwasajili, ndio watakuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga.
Yeah.
Kwa upande wa Feisal Salum, nafikiri dili yake imeweza kubidi lady mpaka next season. Kwaheri.